Na mtazamaji, baada ya maandamano ya leo kuweza kumwonyesha Rais William Ruto kivumbi, hatimaye Ruto sasa hivi amefunguka na kuzungumza kuhusiana na kupeana mkono au handshake na Raila Amolo Odinga ambaye ni kinara wa Azimio la Umoja. Rais Ruto alikuwa akizungumza akiwa kaunti ya Kericho aliposema kuwa hakutakuwa na kupeana mkono, yani handshake, na kwamba hatapokea vitisho kutoka kwa wale ambao wameitisha maandamano haya. Aliongeza au tuseme alikubali kwamba wako sawa kwa kuwa na mazungumzo maadamu yanahusisha watu wa Kenya, lakini hawawezi kufanya mijadala kuhusu kugawana madaraka. Na hata hivyo, nikirejelea taarifa rasmi iliyochapishwa na kenyans.co.ke, Ruto alisema hivi nikinukuu, "We are okay with having a dialogue as long as it involves the people of Kenya, but we will not hold discussions on power sharing. Kenyans already made the decision at the ballot. There will be no handshake." Wakati huo huo, aliongeza kuwa Wakenya tayari wamefanya uamuzi kwenye sanduku la kura, hivyo basi hakutakuwa na kupeana mkono. Haya yanajiri baada ya kudai kuwa viongozi wa Azimio wameitisha maandamano kwa sababu anataka kuwapa vijana kazi katika miradi ya nyumba za bei nafuu kote nchini. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, una lipi la kusema kulingana na ripoti hizi za hivi punde?